Mzee wangu Mzee Mkapa pamoja na baba hapo, nilitamani niione Tanzania ikiwa na maendeleo ya kasi, hasa hapa ilipofikia katika miaka 60. Lakini leo hii kiukweli nimerudi kwa baba, lakini bado tu natamani niione Tanzania kuliko hivi ilivyo. Kiukweli nikianza kufikiria huwa ninapata mawazo mengi sana, huwa ninaumia kweli kweli,
Umefanya mambo makubwa sana, hata baba yetu, mimi pamoja nawe katika jitihada za kuipigania taifa letu. Tanzania ninaamini inang'aa na tumeacha mwanamke shujaa atakayepeleka gurudumu la maendeleo kwa kasi ya hali ya juu. Ninaamini kabisa Watanzania sasa wananawiri na kustawi katika nchi ambayo imeachwa salama kwenye mikono salama. Acha kusononeka na kulia. Mbinguni kwa baba yetu kuna amani na furaha tele ya milele.
ninaumia sana. Kaka yangu Mzee Mkapa, ninaumia sana,
Hakika
ninawapenda Watanzania. Baba alinichukua wakati bado nawapenda Watanzania hao, lakini simwezi kumlaumu baba kwa sababu yeye ndio anayepanga yote haya, yeye ndio anayepanga mpaka leo tupo huku. Nitaendelea kumshukuru baba aliye mbinguni
hakika Mungu anatupenda, hatuna budi kumshukuru yeye na kuliombea Tanzania yetu ambayo tumeiachia Watanzania, na waendelee kusherehekea miaka tuliyoipigania Tanzania kuwa huru. Waendelee kudumisha upendo na uzalendo, na hasa kuchapa kazi, ndio uti na uzalendo ya wao kuitwa Watanzania na Waafrika wenye uimara na uhodari.
kabisa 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 kabisa.
Huo ndio uchumi na uti wa mgongo wa Tanzania na Afrika.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba Baba yetu aliye mbinguni, na vitabu vimeandika hivyo, Ben John, vitabu vimeandika hivyo kwamba kila nafsi itaweza kuonja mauti, kila nafsi itauonja mauti. Kwa hiyo niseme tu kwamba tupo sehemu sahihi sana. Nimepigania uhuru na nimekwenda sehemu mbalimbali, nimekwenda huko, nimekwenda huku, nimekwenda huku kwa ajili ya Watanzania. Na leo hii wanasherehekea miaka yao 60 ya uhuru. Si jambo dogo kabisa. Na hatuwezi kuacha wahuni waharibu nchi. Hatuwezi kuacha watu wavuruge nchi kwa miaka 60 hii. Kwa sababu sisi ndio tumepigania uhuru huu kwa miaka 60 zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tupo kwa ajili ya Watanzania. Sisi tupo huku, lakini bado tunawaombea Watanzania. Muwe na amani, muwe na upendo katika nchi yenu. Tunaangalia sasa hivi kuna maendeleo chungu nzima ambayo yanaendelea katika nchi yetu, na tunayaona haya. Niliona maendeleo kwako, na niliona maendeleo kwa kijana wangu hapa, na niliona maendeleo kwa vijana wengine ambao wanaendeleza nchi yetu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba kubwa letu zaidi ni kuwaombea Watanzania, kuwaombea Watanzania wawe na moyo wa upendo na waweze kufuata katiba ya nchi ambayo tumeitengeneza na kuweza kufanyia amendment pale inapohitajika. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kusema hayo, niseme kwamba niwatakie Watanzania miaka 60 ya uhuru ambayo tumeipigania kwa jasho na damu. Mwenyezi Mungu akawalinde na waendelee kuwalinda katika kuleta maendeleo siku hadi siku. Vijana wangu, msihuzunike sana, tupo huku kwa ajili ya kuwaombea Watanzania. Kimwili hatupo nao, lakini kiroho tupo nao. Acha kuhuzunika, acha kulia vijana wangu. Tumuombe sana rais wetu. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Niwatakie miaka 60 ya uhuru wenu, muendelee kusherehekea kwa uhuru na amani katika nchi yetu. Asante sana.